Kitabu cha Kutoka 32 kuanzia mstari wa 28, kuna jambo lilifanyika hapo. Wana wa Israeli waliasi, walitengeneza ndama ya nini? Ya dhahabu. Walimchanganya Haruni, akawahurumia, akatengeneza hiyo ndama ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini ambayo ilitokea? Ni watu wangapi ambao waliangamia kwa ajili ya hilo? Ni watu 3,000. Leo hii watu walisahau hicho, ya kuwa kuna watu waliangamizwa kwa vitu ambavyo siku ya leo tunavitumia tukienda mbele ya madhabahu ya Mungu tukimwita bado. Je, hawatauliwa watu? Tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana wa Haruni. Kila mmoja alichukua chetezo chake. Chetezo kwa lugha ile ambayo maybe tunaelewa ni ile mkebe, ama ukienda katika makanisa sema ya Catholic, ili kuna kitu inawekwa makaa, alafu ndani wanaweka vyumba, uvumba wakifanya wakifukiza. So hawa wana wa Haruni walifanya hivyo, kwa kila mmoja akachukua chetezo chake akaweka huo moto, mwishowe akaweka uvumba, ukatoa nini? Moto. Lakini huo moto Mungu hakuuliza, maana hakuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Chetezo hii ni nini? Chetezo cha leo ni roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja amechukua roho yake akienda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akiwasha moto, akitisha Yesu, Yesu, huo moto unawaka. Akaongezea uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Huo moto unawaka, huo moto unawaka, lakini moto hajasema hivyo, maana huo uvumba uliouweka ndani, chuki, masengenyo, kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ya kuwa niko hapa mimi naimba, nimeitisha Yesu, lakini nakumbuka ikiwa si mimi hizi nyimbo haziwezi zienda. Ni kiburi, utakung'utwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kiburi ya kuwa nimesimama mimi hapa, ya kuwa kama nisiponena mimi hawatabarikiwa, nitachapwa. Kiburi ni uvumba ambao nimeuweka, lakini mbele za Mungu ni chukizo, hafai. Ni moto ambao unamchukiza, na mwishowe mwenye mbaya atakuwa amejiweka hapa mbele za Mungu, amesimama akiimba akilia, lakini ndani yake kuna kiburi. Atafanya nini? Atauliwa. Leo hii watu wanauliwa si kufa kwa dhati, bali anakufa rohoni. Atabakia na mwimba Kristo, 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 utalia lakini hauko, maana umesahau ya kuwa ndani yako kuna kiburi ulichokiacha, na ukitubii bado unaona uko sawa, hata ukiimba watu wanabarikiwa. Ole wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia katika kuomba Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.